Matokeo ya kuumizwa kwa wanawake yamesababisha kuficha hisia zao za kuhitaji wanaume. Kwa hofu ya kujiweka wazi, atafanya mwanaume ajidai na kumtesa. Na hii ndiyo sababu na kuonekana wanawake wanajitosheleza na mambo mengi na hawahitaji wanaume. Na hapa ndipo wanawake wanapingana na asili yao kutokana na maumivu yaliyopo ndani ya mioyo yao. Lakini ninaposoma maandiko matakatifu yanapata kuniambia, ninaposoma ile Mwanzo 3:16 inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Narudia hapa chini inasema, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini wanawake wengi hawataki kutawaliwa na waume zao? Ni kwa sababu mwanaume wa siku hizi ameshindwa kujua nafasi yake iko wapi. Ni kwa sababu mwanaume wa safari hii anajua kutawala ni kuwa na sauti ya mamlaka. Utawala wowote ambao umedumu ni lazima ndani yake kuwe na upendo, ni lazima ndani yake kuwe na kujali, ni lazima ndani yake kuwe kuna huruma, ni lazima ndani yake kuwe kuna kaupendo fulani na kusikiliza nini haja ya moyo wa mwenzio. Lakini hapa ndipo ambapo wanaume wamenyanyua sauti zao na kujiinua sana na kuona kama wanawake hawastahili. Ndio maana wanawake kupitia maumivu ambayo wanapata ndani ya mioyo yao wameamua wajitenge fulani na kujiona sisi kueleza hisia zetu juu ya wanaume ni ngumu sana, wacha nifiche hisia zangu. Lakini mwanaume wa leo yuko anajiangalia yeye, bali sio yule mtu aliyomtawala. Na hii ndio imefanya wanawake kutoka katika nafasi zao ili kuendeleza maisha yao mengine. Ninaposoma maandiko vizuri matakatifu, mtu aliyohimizwa kupenda sana ni mwanaume. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, aende akatawale, ambaye ninaona anayefanywa pale sio Eva bali ni Adamu. Kwa hiyo mwanaume siku zote ndani yake ni lazima kuwe na upendo, kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akaamua mtoe mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Ni hii inatakiwa ikae kwa mwanaume. Sasa mwanaume wa leo anajua kutawala ni kuwa na sheria juu ya mke wake, anajua kutawala ni kuwa na sheria juu ya mahusiano yake, anajua kutawala ni kuabudiwa, anajua kutawala ni kuogopwa fulani. Ninataka nikwambie mwana wa Mungu, kutawala ni lazima ujue kutoa, ni lazima kuwe kuna upendo, ni lazima kuwe na hofu fulani juu ya watu ambao na watawala, ni lazima ujue wanapitia nini, ni lazima uelewe hawa wako nyakati gani, sasa nini nifanye juu yao. Hapa wanaume wanasikia mimi ni mtawala, hawajui maana ya utawala ni nini. Ndio maana fuatilia nchi yoyote ile ambayo yule mtawala aliyosimama juu asikilizi wananchi wanataka nini. Hapa lazima watu waandamane, watake toa katika nafasi yao. Ndio maana leo baba umeshindwa kuheshimika hapo katika nyumba yako, umeshindwa kuongoza, umeshindwa kutawala nyumba yako, hakuna upendo. Kutawala sio kuwa na mamlaka tu. Kutawala onesha upendo juu ya nyumba yako. Kutawala onyesha hisia fulani juu ya nyumba yako. Wanaume wamejinyanyua sauti zao juu na kutesa wanawake, wamejinyanyua sauti zao ili waogopwe, wamenyanyua bezi zao, wanajua bezi ndio inafanya mtu atawale, wanajua sauti zao zilivyo nzito ili wanajua kuogopwa ndio kutawala. Kuogopwa sio kutawala. Kutawala, my dear, unapoingia kwenye nyumba yako unamtawala mpaka adui. Watoto wakikuona wanafurahia, wanasema oh, dad is coming. Watoto wanafurahia baba, hapo adui hujampa nafasi. Lakini nyumba za leo, mke wako amegeukia kushoto, wewe umegeukia kulia, watoto hawaeleweki wako wapi, alafu unasema mimi ni mtawala, unakuna kitambi chako unajishika. Wewe sio mtawala, wewe ni nothing my dear brother. Mtu ambaye ni mtawala siku zote anajua watu wake wanahitaji nini, anajua sasa nyumbani kunahitajika nini, anajua mke wangu anahitaji nini, anajua huyu binti ambaye niko kwenye mahusiano anahitaji. Lakini mabinti wengi wamekufa mioyo yao, wanaogopa kuonesha hisia juu ya wanaume kwa sababu wanajua tukionesha hisia zetu tutateseka na tutamfanya mwanaume azidi kuonekana. Ndio maana unakuta single mothers ni wengi sana kwa sababu ya hiyo hiyo tu. Alafu tumekaa wanaume tunajionaga kama sisi ni magentleman. Gentleman yoyote anayejua kutawala anaendaga sawa na mke wake. Gentleman yoyote anayejua nini maana ya utawala anaendaga sawa na mahusiano yake. Gentleman yoyote ambaye anajua mimi ni mtawala na amesema enyi waume wapendeni wake zetu, maana anajua Mungu mwanaume ndiye mtawala, na kama mwanaume ndiye mtawala inabidi awe na upendo, maana sifa ya kutawala ni upendo. Sifa ya kutawala sio kunguruma bezi. Wanaume leo mmegeuka kuwa simba za kichawi juu ya familia zetu. Wanaume wamegeuka wamekuwa simba mwitu juu ya familia zao. Wanajua kutawala ni kunguruma. Hata simba mwenyewe ananguruma, lakini ndani ya utawala Wake ndani ya watoto wake, angurumi kama anavyongurumia swala. Umekazana, unanguruma, unanguruma. Wewe ni simba wa kichawi katika familia yako. Wewe ni simba fulani ambaye unapukutisha familia yako. Na adui ndio maana akitaka bomoe nyumba yoyote ile, anaanza kupiga baba. Hapigi mama, anapiga baba. Baba akitoka kwenye lamani tu, basi hiyo nyumba imekwisha. Kwa nini anapiga baba? Kwa sababu baba ndiyo dira ya familia, kwa sababu baba ndiyo lamani. Akipiga lamani, hawa wengine hawajui wataenda wapi. Fuatilia nyumba ambazo baba ameanguka, baba aliyokuwa anajitambua, sio ili mradi baba, baba aliyokuwa anajitambua, mwanaume aliyokuwa anajitambua. Fuatilia alivyoanguka yule mwanaume, unakuta mama anashangaa, haijulikani nyumba inaenda wapi, watoto hawaeleweki huku na huku, kwa sababu dira imepotea. Kutawala sio kuwa na sauti nzito juu ya mpenzi wako. Kutawala sio kuwa na mamlaka kutoa tu sauti unavyotaka iwe na iwe vile upendavyo wewe. Kutawala ni kusikiliza watu nao watawala wanahitaji nini na nini uwafanyie. Hiyo ndiyo maana ya kutawala. Sijasema usiweke sheria ndani ya nyumba yako, sheria ni lazima iwepo, ila kutawala, angalia mioyo yao inataka nini. Ili uwe mtawala mzuri, ni lazima ujue watu wangu wanataka nini, ili watu wanaokuzunguka wakupende na uwe mtawala juu yao. Upendo ndio ambao unafanya watu wanyamaze. Upendo ndio unafanya watu watulie. Utakachosema chochote watu wafate, watafata ni kwa sababu ya ule upendo wako. Lakini leo baba, ukiingia nyumbani watoto wote wanakimbia, huyu anakimbilia kulala, huyu anakimbilia, kwa sababu wanaona yeye ameshaingia adui. Watu hawaoni kama wewe ni mtawala, wanakuona ni adui. Umeingia tu nyumbani watoto wanakimbia kulala. Sasa hapo ni baba ama ni adui? Alafu unajisifia, mimi sitaki ujinga, sipendi ujinga mimi na watoto, sitaki kucheka cheka nao. Wanakuona adui, hawakuoni baba, bali wanaona adui ameingia ndani ya nyumba yetu, na sasa hivi anaanza kumpiga mama yetu. Ndivyo wanavyokuona, na hata vichwani mwao hawakuwazii mema, wanatamani ufe leo ama kesho. Alafu na marafiki zako wote wapumbavu, unasema sikilizeni niwaambie, mimi nikiingiaga ndani mwangu mke wangu anafyata mkia kimya, watoto wanakimbia kulala. Unajisifia ujinga ujinga fulani, alafu unajiona wewe ni mwanaume. Bali mwanaume ambaye yuko anamjua Mungu, ambaye kichwa chake ni sawa na kichwa cha Kristo, na kichwa cha Kristo ni sawa na kichwa cha Mungu. Kama Mungu alivyoupenda ulimwengu, hakuangalia wabaya wako wapi, alijua pale pale kwenye wabaya wako watu mioyo yao wananihitaji, akaamua mtoe mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Wewe na upendo wako umefanya nini juu ya familia yako? Umefanya nini juu ya mke wako? Umefanya nini juu ya huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano? Ama unampendaga tu ukiwa unahitaji avue nguo, ama unampendaga tu ukiwa unatamani uione sumaku yake? Kuna wakati umeingia ndani ya nyumba yako, watoto wanakukimbia. Sio sifa njema hiyo. Inabidi watoto wakukumbatie, baba amerudi. Inabidi watoto wakukumbatie, nani kama baba yetu? Inabidi hata mke wako afurahie ujio wako wa kutoka kazini na kurudi nyumbani. Lakini ukirudi tu nyumbani anaanza kuwaza kinini kitatokea hapa, ni lazima tutapishana hapa. Call me kaka wa madhabahuni, no matter what. Niite Apostle Alex Man Thinker. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.